Pamoja na kupigwa marufuku nchini Tanzania, lakini kasi ya uvutaji wa kilevi aina ya shisha imerejea upya na kusababisha hatari kwa baadhi ya mastaa. Uvutaji wa shisha warejea kwa kasi. Uchunguzi umebaini kwamba kilevi hichi ambacho ni kirusi kipya kwa baadhi ya mastaa wa Bongo kimerejea kwa kasi ya ajabu kwenye sehemu mbalimbali za burudani na starehe jijini Dar es Salaam, na kinatumika hadharani kabisa, tofauti na miaka iliyopita. Wapo baadhi ya mastaa na watu wa kawaida ambao tayari wameonja madhara yake, ikiwemo kuzimika na kuibiwa vitu mbalimbali. Uchunguzi wetu umebaini kwamba ongezeko la watumiaji wa shisha jijini Dar es Salaam na baadhi ya miji mikubwa nchini Tanzania imesababishwa na madhara makubwa kwa jamii na hata kuhatarisha afya zao. Hii ni kutokana na baadhi ya watumiaji kutumia kifaa kimoja kinachokuwa kimechanganywa tumbaku na dawa nyingine haramu za kulewesha kwa muda mfupi. Baadhi ya watu wanadai kwamba shisha inaongeza matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu wengine wanachanganya kwenye kilevi hicho. Wolper na Tunda wapata madhara. Miongoni mwa mastaa ambao wamepata madhara ya shisha ni pamoja na mwanamama mwigizaji wa Bongo Movie Jacqueline Wolper Tunda na wengine wakidai kuwekewa madawa ya kulevya na wengine sumu za kuwalevya. Kwa mujibu wa mwanamama Tunda ambaye ni video vixen maarufu hapa Bongo, alijikuta akizimika kwa siku nzima baada ya kutumia kilevi hicho aina ya shisha kinachopatikana jijini Dar es Salaam, ambako alikuwa na haya ya kusema: "Shisha za daa acheni, ubabaifu, unamwekea mteja vitu vya ajabu kwenye shisha, anazima siku nzima, unafaidika nini? Ni ushamba, hata si ujanja, na tunaziripoti sehemu zenye ubadhirifu wa dizaini ili iwe fundisho kwa wengine." Yupo pia Uwoya. Baadhi ya mastaa ambao wameshaonja athari hivi karibuni ya kuvuta shisha ni pamoja na mwanamama mwingine mwigizaji wa Bongo Movie Irene Uwoya na warembo wengine wasiokuwa na majina makubwa sana. Baadhi yao wamekuwa wakidai kwamba zile wanazovuta wao hazina madhara kwa kuwa kilevi chake ni kidogo mno na wanachofurahi ni ladha yake ya vanilla, strawberry, mint chocolate ama kahawa, bila kujua madhara ya kilevi hichi ambayo yanatajwa kuwa ni makubwa. Mamlaka yapiga marufuku. Hata hivyo, tayari mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEI iliyopo chini ya kamisheni ya Jenerali Musabila Kusaya imepiga marufuku matumizi ya kilevi hicho nchini Tanzania. Katika ufafanuzi wake, kamishna msaidizi wa kinga na huduma kwa jamii wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Moza Makumbuli anasema kuwa kitendo cha mtu kuvuta shisha kwa saa moja ni sawa na mtu anayevuta sigara kati ya 100 hadi 200, jambo ambalo ni hatari zaidi kiafya. Anasema kuwa hali hiyo imekuwa ikichochewa na watu wenye nia mbaya ambao huwa wanaongeza madawa ya kulevya katika mchanganyiko huo ili kupata kilevi. Anaendelea kusema kuwa uhalifu wa dawa za kulevya upo mitaani na kila mmoja atambue kuwa shisha ni utamaduni ambao umekuja nchini kutoka nje na haupaswi kupewa nafasi katika jamii. Katika kuhakikisha mamlaka hiyo inachukua hatua za haraka kudhibiti matumizi ya shisha na aina nyingine za dawa za kulevya, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka mamlaka ya kudhibiti na kuzuia dawa za kulevya Florian Kambi anasema kuwa mamlaka inafanyia kazi na taarifa zaidi itakuja itolewe ili kuhakikisha taifa linakuwa salama bila dawa za kulevya. Madhara ya shisha. Kamishna msaidizi Makumbuli anasema kuwa kwa sasa tatizo kubwa linalokumba jamii ni kukithiri kwa matumizi ya dawa zinazoepusha kutoka katika matumizi halali na kugeuzwa dawa za kulevya. Anasema kuwa watumiaji wa shisha wanapaswa kutambua kuwa ina madhara mengi na hatari kwa afya ya binadamu. Shisha ni nini? Shisha ni tumbaku inayochanganywa na ladha za harufu za kuvutia kama matunda aina mbalimbali ikiwemo vanila ama chocolate. Wanasema kuwa shisha inavutwa tofauti kidogo na sigara, yaani inavutwa mara nyingi kwa muda mfupi, huvutwa ndani zaidi ya mapafu na kwa kutumia muda mrefu, yaani zaidi ya saa moja, tofauti na sigara ambayo inavutwa dakika 5 na kuisha. Kwa mujibu wa wataalamu, Tofauti na sigara ambayo inasababisha saratani ya mapafu tu, mara nyingine shisha inaleta saratani mbalimbali ikiwemo za figo, koo, mapafu, kibofu cha mkojo, ubongo, damu kwa wakati mmoja. Wanahitimisha kwa kusema kuwa shisha ni kirusi hatari kiafya, kwani huwa kinachangia kwa kiwango kikubwa magonjwa ya kinywa na kansa ya koo. Kama umeathirika ufanye nini ili kujikinga au kujinasua? Kamishna msaidizi Makuburi anasema kuwa kuna namna nyingi ambazo mtu anaweza kujinasua katika matumizi ya shisha na dawa za kulevya kwa ujumla. Na nukuu, kujitambua, kuepuka makundi hatarishi, kuepuka tamaa, kutoa taarifa kwa wakati kuhusiana na watu ama kikundi cha watu ambao kinajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ikiwemo kuepuka unyanyapaa kwa waratibu wa dawa za kulevya, badala yake kuwa nao karibu na kuwapa elimu kuhusiana na athari za matumizi hayo, alisema. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.